Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi hajakaa kimya na hataki kubaki nyuma kuhusiana na interview ambayo ameifanya Msizwa nane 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 Esma na kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na ndoa yake.
Mm. Hataki kupitwa. Ni Esma. Kweli.
Lakini Mange Kimambi amekuja kugusia swala zima la Esma kukanusha kwamba hakutoa mimba ya Msizwa
Kweli. Kwa
na mimba ya Msizwa alikuwa hana,
alikuwa hana. Maanake
na kile kitu ambacho kilifanya mpaka watu wakaanza kumshambulia ametoa mimba, sijui afanya fanyaje. Anasema ilikuwa ni ugonjwa ambao yeye kipindi anatoka kwenye mahusiano yake ya kwanza yale, huo ugonjwa ulimshika wa kuwa anatoka damu sana, unajua zile.
Yeah. Anatokwa damu.
Sasa akasema kwamba ile kitu ikawa inamsababisha damu kukauka mwilini, sio unajua tena damu zinatoka mfululizo, maana yake
Okay. Lazima upungufu wa damu.
anasema takriban miezi miwili mitatu. Sasa hiyo kitu ni mrefu sana, mwezi mzima, hatari sana.
Hatari sana. Unatokwa damu hata kama imetoka
Alafu anasema miezi miwili,
Alafu hata kama kinatoka kama kitone kimoja lazima ikusumbue.
hatari sana, hatari sana. Mwili unapungukiwa damu.
Unapungukiwa damu.
Kwa hiyo akasema akaenda hospitalini
Okay? Atundukiwa.
akatundukiwa damu, au sio?
Akaongezewa.
Akaongezewa damu, ndo pale sasa na Petimani alipoenda akatoa pia mchango wa damu, au sio?
Kwa damu sure, okay.
Sasa watu baada ya kuona vile ndo akasema bwana huyu mdada akatoa mimba Msizwa, na Msizwa naye akawa ameamini yale maneno, ndo akaanza sasa kuposti zile kwamba binadamu sijui wabaya sana, bwana amezuru kuzulumu nafsi, inakuwa sio vizuri.
Yeah. Amedhulumu nafsi yake. Kwa yeye Msizwa alikuwa anaamini ni mjamzito.
Ametoa mimba, ni mjamzito.
Ametoa mimba yake.
Lakini Esma anasema hakuwahi kushika mimba ya Msizwa.
Ya Msizwa.
Sasa Mange Kimambi amekuja kusikiliza hiyo interview pale kwa Karima Story, kwa amepost hicho kipande. Mange Kimambi akaja kucomment na kusema kwamba huyu naye bora tu angekaa kimya.
Asingeongea. Huyo ni Mange.
Anasema huyu naye bora angekaa kimya tu. Hiyo kutoka damu muda mrefu ndo number one side effect ya abortion.
Kwa manake side effect ya
Number one side effect ya abortion.
okay, kwamba kutoka damu isiyokoma.
Kutoka damu muda mrefu isiyokoma.
Okay, ndo yeye kulingana madada.
Maoni ya Mange Kimambi.
Madada ambao wanajua.
Alafu yeye ni mdada.
Anajua kwamba mtu akitoa mimba inakaga hivi sometime.
Side effect number one ni kutoka damu mara kwa mara kwa muda mrefu.
Mara kwa mara kwa muda mrefu isiyokata. Mange Kimambi kasema kamkosoa.
Kwa Mange Kimambi yeye hataki kukubali kwamba Esma hakutoa mimba.
Hakutoa mimba. Hataki kukubali.
Mange Kimambi yani maana yake, yani Mange Kimambi hataki kuungana na Esma kwamba hakutoa mimba.
Anakubali kwamba alitoa mimba. Yana kwamba sikutoa mimba. Yeah, amempinga asema hiyo kutoka damu ni kwa sababu ulitoa mimba. Yaani mtu kutoka damu mara kwa mara ni kwa sababu unakuwa umetoa mimba kulingana na Mange Kimambi.
Lakini Esma anasema hakutoa mimba ya Msizwa.
Yeye anakataa kwa sababu alikwambia toka tu mwanzo tu aliona dalili asema huyu mwanaume huyu hapana, yani hatumiti kabisa, yani ila basi tu ngoja nione, acha nione. Alikuwa anamfika Mama Dangote, Mama Dangote anamwambia, amna, mbona kawaida si ni nini, endelea.
Wewe unapenda tu vijana vijana, tu vijana vijana uto tukucheze cheze tudogo tudogo.
Kijana kidogo kidogo nini.
Kama hata Mama Diamond hapendi kuona tu vijana tudogo tudogo tunamchezea mtoto wake.
Mchezea mtoto wake. Sasa Mama Dangote ashakuwa na Manisi ashakuwa na kijana.
Si ndio tu kina Petimani tu nyama.
Mpitile jamaa, mbona jamaa mkubwa hapo yule wewe yule.
Si ndio tu vijana tudogo tudogo tu.
Labda alikuwa na kashikaji kingine baada ya Peti.
Labda kadogo.
Kadogo, ka young genius, yani kadogo tu yani. Kashikaji tu yani ka form 3 yani form 3D yani kadogo tu yani. Kwa anasema huyo hamna udogo, hamna watoto vijana vijana nini hawa.
Kwa mama hakuwa anaelewa kabisa. Na anasema kwamba number one, mtu ambaye alikuwa anamconvince sana ni mama.
Mama ya ana
Aliyekuwa anamconvince sana kwamba olewa na huyu mtu.
Unajua mama anakuwa anaona mtoto wangu kwa nini asiwe na mwanaume ambaye kidogo ana heshima zake nini.
Alafu ile shikaji lilicheza na mama.
Msizwa alikuja. Alafu hiyo sio kwamba alina moja kwa moja hadi kwa mama. Mama anataka nioe. Mama anataka nimuoe Esma. Watu wana mbinu ndugu yangu, ogopa sana. Ila Esma kasababisha mbinu za sisi wanaume ambao tulikuwa tunasisi twende tukaoe kwa matajiri zitafeli. Kwa sababu akasema mama
Kwa kumbe ukitaka kuoa kwa tajiri, dili na mama tu.
wewe nenda pale yani ukaonyeshe vitu vya maana kwamba mimi na nyumba mimi.
Gorofa mimi hapo na nyumba hii nyumba ya kwangu yote hii. Nataka nibomoe hii asi nifuge mbuzi hapa. Wanasema wana pesa nataka kubomoa nyumba kubwa hivi. Anabomoa hii. Au nataka nigawe hii. Wanaamini kwamba una pesa, kumbe ni mshikaji mmoja tu choka mbaya, hali mbaya, yani wewe ni kula kuona, yani huna kitu chochote. Kwa Msizwa aliingia kwa gia nyingi sana. Mama akaamini ana pesa.
Na Esma anasema kwamba yani mwenyewe hadi alikuwa anachanganyikiwa, anasema, "Hey, hivi huyu vipi huyu?
Mbona speed hivi?
Mama, huyu mwanamke ni mshauri wangu huyu."
Yaani ni mtu ambaye ananibadilisha. Kwa sababu anakuambia gia ambayo alikuja alikuwa mimi na sawa na mke, lakini wake zangu
Kwa kumbe Esma na Msizwa walitudanganya au miaka 15 imepungua.
Maana tumejuana zamani, kumbe ni dakika zero tu hapo mapema, maji mara moja kama marage ambia ameshaiva, kuni magazeti.
Leo Esma kaongea ukweli.
Unawashia magazeti marage yanaiva.
Ila kwa kweli.
Haya mambo ni hatari sana. Haya mambo ya ndoa ndugu yangu, changamoto. Yaani ukisikia una changamoto wewe unachanga unga, mnapika ugali mnakula.
Esma anasema yule jamaa alikuwa yani hawaheshimu kabisa wake zake.
Wale hadi mazake.
Hata hadi mzazi wake, mamake.
Da, si hayo ni ya kweli, si ni kwamba hata yeye anataka Msizwa anataka wale wamama wa mjini. Yaani anataka wale wamama ambao ni wale wa sharp sharp nini, ndio maana anakwambia mwanamke wa kwanza kutambulishwa kwamba ndo mamake, alikuwa sio mamake mzazi. Baadaye akawa amepigiwa na wifi yake ambaye ni dadake na Msizwa. Akamuuliza sasa sare umepanga sare gani? Akamuuliza sare gani tena? Kwani wewe nani? Mimi dadake na Msizwa. Mwazi mshaongea na mama? Hapana, yule sio mama.
Yule sio mama. Mambo ya familia ni mengi ndugu yangu.
Na kwamba Esma anakwambia alienda hadi kwa mama kumbembeleza mama mzazi wa Msizwa, akakataa kuja kwa sababu mimi sijapewa mwaliko na mtoto.
Mama mzazi sasa. Mama akakataa kuja. Sasa bwana mama, mama njoo tu.
Mtoto amezinda.
Msizwa ni ya kweli haya Msizwa. Msizwa sisi tunakuwakilishia.
Inabidi na wewe uje utoe tamko.
Ya inabidi Msizwa atoe tamko.
Aje kama anapinga ili swala tujue kwamba kumbe kwa sio, kumbe mshikaji hawa tuelewi.
Sasa sijui mwisho wa siku tutamwamini nani?
Inabidi wote hapo wawekwe ndani wapigwe viboko, atawatoka pale ndo wamenyoka, wataongea ukweli. Haya, kuna mtu akubadilisha maelezo kwa yale maelezo ya mwanzo au tuwarudishe ndani tena? Sasa mimi naongea ukweli sasa, yani ukweli ni huu, tutajua ukweli. Kama atakaye arudia yale yale, tutajua kumbe ukweli ndio huu hapa. Lakini sasa kuamini, ndugu yangu, changamoto.
Wanasema Msizwa anapenda sana kupelekesha.
Yani anataka
Yaani anapenda ile kimbia bana.
Mimi nimefurahi kwamba Diamond aliwapa nini?
Aliwaagizia tiketi za Simba.
Tiketi ya za kwenda kuangalia Simba Day ile ambayo siku Diamond alikuwa anaimba hiyo siku anapiga alishuka na helicopter.
Diamond akaenda zake huko uwanjani nini, akaletewa tiketi yeye kama mhusika nini, bwana hizi hapa tiketi za VIP.
Wape na
Akasema bwana mimi na watu wangu. Bwana Esma mko watu wangapi? Tuko mimi na nani na nani na nani. Kutoka tiketi kama ngapi? Kama tiketi kama 10. Zilipokuja tiketi Msizwa akasema hebu leta hizo tiketi hapa.
Leta zote hapo. Zote.
Unataka kumpa nani? Sijui dadangu.
Leta.
Dadako wapi?
Msizwa akaanza kupiga washikaji.
Sasa mimi hizi tiketi mimi ndo nazigawa kama baba mwenye mji.
Da.
Bobo.
Njoo kuna VIP, sio mimi.
Bobo, mimi nilishakwambia.
Mimi ndo shemeji wa Diamond. Na sauti ya nikiongolema yani mimi. Mambo ni mazito sana.
Ile yote ndio vibaya.
Nimeelewa sana. Nimeipenda sana.
Sema, wanajaribu kuweka wazi. Wanajaribu kuweka wazi kwa sababu bwana, ili Watanzania waelewe kilichotokea, au sio?
Kilichotokea. Kabisa.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.